Pole sana bwana shemeji.
Ah, shemeji, ni mambo ya kawaida tu. Si unajua wanawake wakiwa wanafua muda mwingine hawaangalii. Mke wangu, wewe unaangalia. Hebu angalia sasa mume wako ulivyonichafua. Eh? Na nguo nyingine zote tayari umefua. Tabadilisha na nini? Nibaki kifua wazi. Uogopi jamii nizunguka kumuona mume wako akiwa kifua wazi na wewe mwanamke upo. Sio picha nzuri. Eh? Siku nyingine jifunze. Za mke wangu. Usinafanya hivyo. Leo umenifanyia kama happy birthday Waswahili wanasema. Usirudie.
Wala usijali shemeji. Mimi kwenye begi langu nimekuja na nguo nyingi sana. Kwa hiyo unaweza kwenda kuchukua tu kabadilisha.
Usijali shemeji. Hata mimi mwenyewe ndani nina nguo ya akiba. Hivyo nitaenda kubadilisha. Si unakumbuka ulininunulia eh? Ah, mke wangu huyo nampenda huyu mimi.
Muda mwingine uwe makini dada yangu. Hivi unafikiri je angekuwa mpita njia?
Bwana shemeji, samahani mara moja. Ah, mke wangu. Nataka nitoke na bwana shemeji mara moja angalau nikamuonesha oneshe kijiji chetu. Nimuoneshe shemeji yake anamiliki mashamba kiasi gani. Si ndivyo?
Sawa shemeji.
Eh? Sasa mke wangu mimi natoka.
Mwaya, usijechezea kisiki, uwe kijana wewe, usijechezea kisiki, kisiki mama wewe, usijechezea kisiki, kisiki mama kisiki.
Musa kijakazi wangu, kuna swali nataka kukuuliza na unijibu kiufasaha. Siku ya leo ulikuwa unaongea naye nini yule mke wangu mdogo?
Mwenyekiti, alikuwa akinipeleleza kuhusiana na wake zako na pia aliniuliza kuhusiana na vile viumbe ambavyo tunaishi navyo humo ndani.
Ulimjibu nini juu ya maswali yake?
Sikumjibu chochote mwenyekiti.
Sawa. Ndio maana nakupenda kijakazi wangu. Uwe makini sana na hawa wanawake. Sawa?
Ndiyo mwenyekiti.
Unaweza kwenda.
Asante mwenyekiti.
Bwana shemeji, shamba langu kuanzia kule hivyo kutembeza mpaka kule chini linaenda mpaka huku. Yaani unavyoziona zile miti kule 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 kule. Kote huko kwa kwangu mpaka huku hivyo. Yaani unavyoenda hivi. Huku kote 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 huku kote. Ukishuka hivi mpaka kwenda kule hivi chini kule. Kote.
Habari.
Salama, kwema?
Kwema, unaonekana mgeni katika jiji.
Ni kweli mimi ni mgeni.
Huyu si ni Eliza huyu? Na inavyosemekana amefariki. Ah, naiona hatari kwenye kijiji.
Karibu.
Asante. Karibu pia na wewe.
Asante.
Akudadeki. Ule mselidedi huyu na kafa akafariki. Ishi umzuka nini? Au pombe hizi? Atuache pombe. Ii, anakuja. Ah, Mungu wangu shetani wake.
Umeongea nini ni huyu binti?
Hapana, alikuwa ananipa salamu tu.
Ah, ni salamu tu. Wala hakuna kingine.
Hakuna kingine shemeji. Ila shemeji, ingependeza wakati natoka huku ningetoka na mchumba. Maana wanawake wa huku wanaheshima sana.
Nisikize shemeji yangu.
Asali huwa ni tamu, ila tatizo ni wale nyuki wanaoizunguka asali huwa ni wakali.
Ah, bwana Mkuza, wewe we mama ganga.
Na kuomba twende nyumbani.
Kijana amekikwaa kisiki chonye jamani, kupenda penda kweli kubaya, sijui atafanywa nini. Bora ucheze na yeye kuliko kuchezea mali zake. Ukitaka ugomvi na yeye, kisiki ndo fani yake. Cheza cheza mwaya.
Mchukueni mpelekeni ndani.
Kela, mbona unaniogopa?
Ah, hapana. Yaani nafikiria ni macho yangu ama mimba tu inanisumbua.
Kwa nini?
Kwa tetesi za hapa kijijini inasemekana ulishakufa. Nashangaa kukuona hapa kijijini tena.
Hapana, ni maneno tu ya watu. Nilikuwa nimesafiri, pia nimefika leo. Na kipindi nakuja huko, nimekutana na mume wako akiwa na kijana mgeni.
Kumbe ni maneno ya watu, na mimi nilihisi hivyo, maana hapa kijijini msiba wako haukutendeka sehemu yoyote. Na pia uliokutana na mume wangu ni kakaangu, amekuja hivi karibuni.
Basi sawa, mimi naenda kutafuta mboga, maana nimekuja na mgeni, nimemwacha hapo nyumbani.
Asante pia, karibu sana.
Asante.
Huyu dada kanileta hapa kwao. Kasema anatoka mara moja kuniandalia maji, mpaka sasa hivi jipo loi. Simuoni kaelekea wapi. Sio kaskazini, sio mashariki, sio magharibi. Asiwe mke wa mtu hapa akataka kunitega nikakamatwa hapa. Bora nikae kwa hapa nje hapa. Bora hata kama mume wake kama yupo kweli, anarudi anikuta hapa nimekaa nje na kwa kidogo nafuu. Unaweza kujielezea kidogo. Lakini ana mume yule bwana wewe, mtoto mbichi kabisa yule.
We bwana vipi, unafanya nini nyumbani kwangu? Wewe ni mwizi?
Mwizi tena? We nani mpaka mimi unaniita mwizi? We sikia. Kuna mdada yupo kama kabula, mrefu, mwembamba, kifua chake hakijajaa sana, chepesi chepesi. Ndo amenileta hapa. Na ameniambia kwamba ameenda kunichukulia maji ya mdalasini, uvuguvugu, nioge nitulie. Sasa nimekaa ndani humo muda mrefu simuoni kurudi. Nikasema ngoja kwanza nipunge hewa. Natoa kiti naeka hapo, ananiambia mimi mwizi. Sura hii ya wizi unavyoiangalia. Hii sura naingia Ikulu bila tatizo hii.
Hapa ni nyumbani kwangu. Na kabla nilikuwa naishi na dadangu, ila yeye ashafariki. Dada yupi unamzungumzia wewe?
Dada yako kafariki wapi mpuuzi nini? Ushavuta bange. Dada yako ndo kalileta hapa. Huyo mwembamba kama kabula sijui.
Haya, umemwona huyu hapo? Ushamfahamu? Sasa unasemaje kafariki? Usivute bange jua kali mdogo wangu. Kaja dada yako umeshuka kabisa, na kala dada yako ana kauli nyingi sana katika hii nyumba kuliko wewe. Nyie ndo dada yenu anaenda kutafuta kwenye riziki huko. Nyie mnakuja dada vipi umepika? Ndo nyie.
Mgeni wangu, hapa nje mazingira sio sahihi.
Ndio.
Ningeomba uingie ndani kisha nikuandalie maji ya kuoga na chakula.
Umemsikia dada yako anavyosema? Naenda kupumzika, naandaliwa chakula. Lakini kuoga mpaka sasa hivi bado, kwa hapa natoa harufu, umeniambia maji iliki kimya. Sasa jua kama hili nimeshachanganya, nilikuwa naomba tu nitafutie sa maji ya baridi ya nini kidogo. Tia hata vibarafu barafu na nini. Tia hata nini wale senene. Aya, senene. Niko ndani.
Samahani, naomba tuongee.
Mimi?
Ndiyo.
Sawa.
Mke mkubwa wa ndoa yetu. Mimi pamoja na wenzangu tulikuwa tunaanika alizeti, na mke mdogo wa mwisho wa nne alikuwa akitusombea, lakini cha ajabu ghafla alishika kichwa na kuanguka chini. Sijajua shida ni nini. Ile hali ilinitisha sana. Je, ni kafara au?
Hapana, nahisi itakuwa kuna kosa kafanya. Pengine hiyo ni kama adhabu atakuwa kapatiwa na mume wetu. Maana hata mimi imeshawahi kunitokea hiyo. Ndio maana kila siku nawaambieni, chungeni hizo ndimi zenu. Tena kwenye swala la kuhusu maisha ya mume wetu na familia kwa ujumla, mnatakiwa muwe makini sana katika kuzungumza.
Lakini je, anaweza kuwa sawa?
Kwa hilo sijui, atakuwa labda anajua mume wetu. Asante kwa taarifa mdogo wangu, twende nyumbani.
Kaka, nilikumisi sana, lakini kinachonishangaza unaniogopa.
Lazima nikuogope, na hadi sasa siamini kama niwe dadangu ama ni mzimu.
Mzimu niwe mimi?
Ndiyo, baada ya wewe kupotea ilisemekana kuwa umefariki, na wanakijiji walijaribu sana kutafuta. Hasa mimi nitamani sana kuona hata mwili wako, lakini ilikuwa ngumu, na hali hiyo ikapelekea mimi kukata tamaa. Sasa nikuulize, ulikuwa wapi?
Nitakuelezea muda ukifika. Kwa sasa naomba uniache kwanza.
Haya, na huyo mgeni ni nani?
Kama nilivyosema mwanzo, nitakuelezea. Acha nikamwandalie mgeni maji ya kuoga. Ni kaka yangu yule, hakujua ujio wako, ila nimeongea naye amenielewa.
Nimejua kama hakujua ujio wangu kwa sababu alikuwa anauliza maswali hayo, mpaka maswali mengine nikaona huyu nitamtandika makofi. Manake mpaka sasa kaja kunivunjia heshima akasema wewe unaiba kiti, wewe mwizi. Mie naanzaje kuiba? Ikiwa mie hapa kule Dar es Salaam kazi yangu kubwa kukodisha viti. Chumba changu kimoja kama hiki sikatai, lakini nimejaza viti, meza na kodisha watu. Kiti kimoja shilingi 350. Hauna nenda unapochezaga. Kwa hiyo kazi yangu mimi kukodisha viti. Niibe kiti nitoke nacho hapa kijijini, nipande nacho basi mpaka Dar es Salaam kweli?
Basi sawa, usijali. Acha nikuandalie kitenge ili nikupeleke ukaoge.
Ah, unaendelea kitenge alafu unanipeleka wewe kuoga. Haya. Sawa mama. Mambo hayo. Manake tena usije ukajikuta unapewa mpira unashindwa kufunga. Unapewa mpira huo una golikipa, chai goli tu hilo haka, upiga hata mindole. Eti wewe usiweze kucheza mpira. Uwanja upo, goli lako, gozi hilo limewekwa upepo wa kutosha, unashindwa kubutua mindole. Leo kazi anayo mbona? Kamchokoza bea mwenyewe huyu, aka namuonesha ukenge tu.
Kilichokuponza ni kufuatilia mambo yangu pamoja na kiumbe kinachoishi hapa kwangu.
Tulikuwa tujatambulishana majina eh? Nimeona vyema mimi nikutambulishe naitwa nani. Jina lako hata kama hujanitambulisha kwa wakati huu nitalijua tu kwa sababu bado nipo kidogo. Jina langu naitwa Chumvinyingi Ali Usiupakue. Babu yangu anaitwa Kashiba. Mtongani yote ile kuanzia Sokoine, Azimio, mashine ya maji, kwa Makibonge pale wote wanamjua. Sawa eh?
Asante kwa kufahamu. Naitwa Kibambe.
Hapa ndo sehemu tunaogea sisi.
Ah. Ndo passport size. Mbona mjaziba mpaka juu?
Achana nayo, acha nikuingizie maji uoge, utanikuta ndani.
Na ukutaje ndani sasa? Unajua hivyo nitoa ndani kule ulivyosema nenda bafuni, nikajua labda unakuja kunisugua kwa sababu zako mimi ninagaga maeneo haya. Yaani eti gaga, nataka maeneo haya. Sasa mkono wangu mfupi haufikii. Nikasema labda nikienda na wewe huku bafuni utanisugua huku nitakuwa nimetakata. Nitakatishe mwenzako mgongo bwana.
Kama ulivyosema hapa hivi ni uwazi sana. Acha wewe oga tu afu utanikuta ndani.
Ah, kweli macho ya watu eh? Basi neke.
Naomba nisamehe mume wangu, sitorudia tena.
Una hakika hautorudia tena?
Ndiyo mume wangu.
Sawa, nimekusamehe, ila nitakuamsha kwa wakati mwingine.
Dada ananitaka mwenyewe, atafurahishwa na show leo. Acha nijitakatishe.
Ana jema, kitu kidogo tu anataka sifa. Ukimpa heshima apokei, anaitupa. Utemi kwake kilema, alichozaliwa nacho amekosa hekima. Kama